Ladies and gentlemen, bana mabina mabwana, ladies and guys, au sio bwana? I'm go by the name Jaco MC the Super Genius. So niko mtaani sasa hivi, niko Geita Seal, lakini pia niko Bwanga, sehemu moja inaitwa Nyakaona, niko na washikaji zangu ambao mshoto wanafanya movie, lakini pia ni wanangu ambao ni familia ya Sanaa na Maisha. Kwa hiyo wakati fulani tunasema movie ndo kila kitu. Unaona mastaa kibao wanafanya, lakini tuna wanitu ambao wanafanya pia kwa ukubwa kabisa. Na watatuambia wanapatikana digital platform zipi, namna ya kuweza kuwapata, lakini namna gani unaweza ukashare comment zako ili uweze kuboresha kazi zao. Inakuwaje mwanangu?
Oh, shwari kabisa.
Kama kawa eh?
Fresh.
Ni mzuka eh?
Barida.
Fresh. Sasa mwanangu, mimi nataka kujua kitu kimoja.
Eh.
Hivi kwenye kazi yenu ya masuala ya movie mko wangapi kwenye kundi lenu?
Kwenye sanaa tupo watu kama 12.
Upo 12. Okay, 12. Wewe una nafasi gani kwenye shughuli yenu?
Nafasi yangu ni mwenyekiti wa kikundi chetu.
Wewe ni mwenyekiti? Ah, okay, sawa. Nataka kujua mtu ambaye ni director, cameraman, nataka kumjua ni yupi?
Director wetu ni huyu hapa.
Okay, inakuwaje babu?
Fresh.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Kabunda, director Kabunda.
Unaitwa Kabunda. Eh bana, moja ya movie ambayo yani naikubali ni moja ambayo sifahamu jina lake, lakini kuna dada mmoja ambaye bwana naona anashiriki, mwingine hayupo. Kuna huyu hapa, huyu anashiriki, sijajua kwenye movie anaitwa anatumia jina gani, lakini kuna huyu, kuna dada mwingine mimi kuna siku nimecomment, unajua kwenye comment nisha comment kwamba bana, mmoja ya dada wanaonivutia ni huyu na huyu. Sasa sijui huyu mwingine kwamba atatuambia yeye. Unaitwa nani?
Naitwa Semeni.
Unaitwa Semeni. Okay, wewe unapenda kucheza sehemu gani kwenye movie zenu?
Kwenye movie zetu sehemu ninayopenda.
Sogea kamera, sogea hapa. Eh, kwa sehemu gani ambapo unapenda? Maana naona mtu fulani mwenye hype sana kwenye movie. Mfano unakuwa na furaha sana, yani muda mwingi furaha, vituko vituko vingi. So nataka kujua unacheza upande gani?
Upande ninaopenda kucheza mimi ni upande ambao huwa mtu fulani hivi napenda mahaba sana.
Mm. Ah, okay, unapenda mahaba, mahaba. Ladies and gentlemen, bana sikiliza. Cha msingi ni kusubscribe, kulike, kucomment, kushare itakuwa fresh. Lakini kukumbushe kwamba ISN 255 iko live na sometimes tunatembea mtaani. So niko kitaani, tu vipi? Amko na chako MC Super Jina. Unapenda sana mapenzi. Kuna yule rafiki yako yule. Mimi naitwa nani?
Naitwa Ana.
Anaitwa Ana. Naona kuna muda kuna zile kashikashi kwenye movie zile. Eh bana, noma sana. Na unaitwa nani pia?
Naitwa Mafo.
Unaitwa Afu. Unacheza upande gani kwenye scene zako?
Mimi nahusika na uhusika wa umama.
Ni okay. Au mama, malezi nini?
Eh, malezi fulani.
Eh, ndio. Hebu tuambie kitu kimoja. Wewe unafikiri jamii inatakiwa iwe vipi? Yaani unatamani, maana wanasemaga watu wa 2000 kama dunia imeharibika hivi. Wewe unatamani jamii iweje? Unatamani wewe jamii kwa ufupi tu iweje, yani ili angalau jamii, kwa maana kwamba yani movie zenu zikubalike, zipendwe kwa uhusika wako wa umama kimalezi. Unatamani jamii iweje?
Binafsi yangu mimi natamani, yani kwa mfano jinsi ambavyo nakuwa nacheza, kwa mfano sini kama ya umama hivi, kulingana na sini ambavyo nakuwa nimepewa, ila kitu ambacho napendelea sana kwa mfano ni sini kama ya umama familia, kwa sababu kuna sini nyingi, unaweza ukapewa sini ya umama mchepuko kule, sini ni nyingi, ushaona.
Ah, okay, okay.
Ila mimi zile ambazo napendelea ni kuweka tu uhusiano mzuri, familia, yani upendano ule, vitu kama hivyo.
Eh, sio. Kwa manake unacheza kwa namna ya uhusika wote ule.
Nacheza uhusika wote ule ambao napewa.
Okay. Sasa mimi nataka kujua kitu kimoja. Labda unatamani tuambie nini kwenye, kwa sababu umeniambia kwenye kipengele chako cha umama ni kipengele ambacho kwa Tanzania yetu tunakihitaji sana kwenye maisha yetu. Kwa watoto wa 2000, unajua tunazungumzia watoto wa 2000, kizazi kimeharibika sana. Tunaolewa leo, kesho kaachika. Yaani vitu vingi vingi sana, mtu anapata ujauzito anamtupa mtoto, unajua eh? So nataka ufundishe kitu fulani kuungana na hiyo kipengele chako. Wewe unafundisha nini? Au unawaambia nini watu wa 2000? Maana ni kauli fulani ambayo imetrend sana sasa hivi.
Mimi ambacho nawaambia kwamba kile ambacho Mungu kakupa, kwa mfano kwa watoto wa 2000 hao, kwa sababu kwa mfano umepewa mtoto, anatupa watoto wao. Mimi kile ambacho nawaambia, kitu ulichopewa na Mungu usikidharau, kwa sababu huwezi jua kesho yako.
Yeah.
Unaweza ukakitupa hiki lakini kesho ukakikosa.
Kumbe ndo Mama Samia.
Kesho ukakikosa ukaanza kukihangaikia.
Ah, okay. Ah, okay, inaweza kuwa ukamtupa mtoto kumbe ndo mheshimiwa. Unajua vitu kama hivyo. Brother, unahusika vipi kwenye movie zenu mnazokuwa mnazicheza?
Kwa upande wangu mimi, mimi nacheza kama muuni.
Ndio.
Nacheza kama muuni na ndio.
Kama muhuni. Okay.
Na kitu kingine, mimi waga sibagui sini. Sini yoyote ambayo ticha wangu atakonipatia au mwalimu wa nani director.
Sibagui.
Ndio.
Maana yake naweza nikacheza kwenye movie hii sini, alafu ikafika stage tena naambiwa kwamba kuna hii hapa na new movie tunaenda kucheza. Cheza karakata hii hapa.
Au kwa unacheza kama muuni. Unaitwa nani?
Naitwa Ken.
Unaitwa Ken. Brother, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alex.
Unaitwa Alexi. Ah, okay. Alexi, unacheza sini gani?
Mimi kwenye movie nacheza kulingana na sini nilizopewa. Yaani kulingana na usiku wa movie inanitaka mimi nicheze nini. Unaona? Ila sana sana ambazo movie, yani sini ambazo napenda kucheza, au napenda kucheza sini za kihuni kama alivyosema mwenzangu hapa, alafu na sini za love story. Unaona, waga napendelea sana.
Okay. Love story. Mapenzi mapenzi eh? Noma sana. Kama nani somebody na amesema mapenzi. Eh? Sister, wewe unacheza upande gani kwenye mambo ya sinema?
Kwa upande wangu mimi sini yote nitakaopewa na kiongozi wangu. Ticha amenipanga cheza sini hii, siwezi kukataa. Yaani mimi niko kokote, nacheza popote.
Ah, kumbe wewe fresh tu yani. Wewe una mambo mengi.
Sina mambo mengi.
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, jambo la msingi mimi nikukumbushe tu kwamba wakati tunazungumzia sanaa tunakumbuka sanaa ni maisha, na kuna wakati tunafanya vitu vingi sana lakini tunaamini sanaa ni uhuni. Nitakukumbusha baadaye baadaye kwamba sanaa sio uhuni, labda sanaa ufanye uhuni wewe, au sio bwana eh? Unaitwa nani mama? Unaitwa Getruda. Kama isha kukuona hivi, okay sawa. Kumbe naona unafanya hivi filamu eh? Ah, okay, wewe unacheza kwenye namna gani, kwenye kipindi gani kwenye mezani?
Mimi hapa uhusika wangu dada fulani hivi anayependa kuchamba sana na ni mbishi.
Michamo. Kama watu wa pwani.
Yes, lakini sio live, ni sini hizo.
Okay. Au sio?
Pia hata sini za huzuni hivi.
Anacheza. Okay, sawa. Sasa mimi nataka kitu kimoja, maswali yangu ya msingi ninayouliza. Wakati watu wanaamini sanaa ni uhuni, naomba mtuthibitishie. Sawa? Either director, either mwenyekiti wa kikundi chenu. Watu wenyewe wanaamini sanaa ni uhuni. Hebu tufundisheni. Kwa nini wengi wanaamini sanaa ni uhuni na namna gani tunaweza kubadilisha mitazamo ya watu kuamini kwamba sanaa sio uhuni, sanaa ni kama kazi zingine tunazoziona. Tuambie, nani anaweza kanipatia majibu ya hilo swali?
Kwanza kabisa jamii isifikirie kwamba sanaa ni uhuni, kwa sababu sanaa watu wengi huamini ni uhuni pale wanapoona labda amepewa sin love kwamba ni mtu, yani karakta inayokupa kwamba wewe cheza kama muhuni, basi wanaamini huko mnachokifanya mnafanya kweli.
Yeah, okay.
Lakini kumbe ni kitu ambacho unapewa ili ufundishe kwamba bwana sin love hii, kwamba huu uhuni wako utaishia wapi.
Aishi ni kufundisha jamii.
Na mimi director atatengeneza sini ya uhuni na umalaya pia, ila mwisho wa siku atafundisha kitu.
Okay.
Sisi tunafundisha ni kioo cha jamii kwamba tunafundisha sio uhuni, na sanaa ni kipaji na sanaa ni kazi kama kazi zingine.
Kioo cha jamii. Okay, wanasema ladies first, yani watu wakikuwa wanapewa nafasi kubwa sana. Naomba uniambie kundi lenu linaitwaje? Maana nimeanza na mambo mengine mengi, nikajua kundi lenu linaitwaje na namna ambavyo mwenyekiti ataniambia wanawapataje huko digital platform. Kundi lenu linaitwaje?
Anaitwa Mwanga
Naitwa Mwanga Films.
Pili.
Kwa maana mambo ya sanaa, si ndio eh? Mwanga, na mtu anawapataje? Mwenyekiti, niambie mtu anawapataje? Yaani kwamba akienda wapi anawapataje?
Sawa sawa. Yaani kutupata sisi, ukiingia YouTube andika Mwanga Films. Yaani ukiandika Mwanga Films utakuta pale ni ya juu tu. Yenyewe ina logo fulani hivi, kwa ndani kuna ile neno limeandikwa Mwanga. Kuna M na W inaonekana, afu ina maandishi ya njano njano.
Okay.
Ndio unaweza ukatupata kirahisi.
Sawa.
Pia ukiandika Mkejeuri utatupata kirahisi.
Eh bana, mimi niwakumbusha jambo la msingi tu, ukiingia pale YouTube utaandika Mwanga Films, lakini kikubwa usahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Na watatuambia kama wana namba ambayo ni ya WhatsApp. Tucheki. Namba ya WhatsApp ni ipi mwanangu ili wakucheki?
Namba ya WhatsApp 0678 34 20 61.
Yo, okay, vipi mna meneja mwanangu? Mna meneja au mnajimeneja wenyewe? Meneja mnaye?
Meneja tunaye.
Meneja mnaye? Kwa mko fresh kabisa.
Tuko fresh na pia tunapokea wasanii.
Okay.
Sasa kundi letu mwanzo hatukuwa na meneja. Tumejipeleka peleka mpaka kufikia hiyo movie ambayo ipo, ambayo ni Mkejeuri, hiyo tulikuwa hatuna meneja.
Okay.
Lakini kwa sasa tumepata meneja na kwa sasa tunatengeneza bonge la filamu.
Okay, mimi nataka kujua kati ya movie mlizofanya, sawa eh? Naomba utaniambia movie at least hata tatu nini, yani zile film nani zile nini, kwa maana kwamba zile episode mnasemaga episode na nini ambazo labda zimetoka sasa hivi zinachukua nafasi watu wakazicheki na namna gani, ni zipi hizo mwanangu watu wakazicheki?
Bwana, kama unapenda Sim Love, ipo inaitwa Mkejeuri.
Love. Kijeuri noma.
Mkejeuri na vipande 8 mpaka sasa hivi. Lakini pia kuna movie ya kichawi inaitwa Gugwa.
Watu wanaroga.
Watu wanaloga mchana ile ni unajua. Lakini pia kuna movie ambayo ni ya manyanyaso na kikabila.
Ipo inaitwa Mimi.
Sawa.
Hizo zote unazipata.
Naomba nimpe nafasi mshikaji wangu aniambie. Labda mwanangu, wewe nini kilikuvuta? Nini kikushawishi wewe kuingia kwenye masuala ya movie?
Upande wangu mimi nilianza shuleni.
Shuleni.
Manake kwenye masuala ya nani sana sanaa ya shuleni kule nikawa nimetokea kuvutiwa sanaa.
Naomba uniambie ni moja ya mtu ambaye anafanya filamu ambaye yuko ni star Bongo na ambaye alikufanya wewe upende hiyo kitu. Uniambie, yani tunatamani kujua nani ambaye alikuvuta ukapenda hiyo kitu. Kuna watu wengi sana wanafanya, kina nani mnaelewa, kina Kanumba long time ndipo marehemu, rest in peace. Wengi sana wanafanya movie, akina Wopa, wewe wanafanya, unajua.
Kiupande wangu mimi kuna huyu jamaa anaitwa, kuna movie fulani hivi amecheza ya Asumani, wanamuita Bailam.
Bailam ndio alikuvutia. Naomba uniambie dada, ni nani, ni msanii gani ambaye amekuvutia kuingia kwenye hii game ya filamu?
Loveness.
Nani?
Loveness.
Ndio amekuvutia. Yaani wewe ulipenda nini kwake?
Hai, yule mdada tu jinsi alivyo, userious wake. Yaani muda wote yupo serious na kazi. Kwa hiyo nikajikuta na mimi nimependa.
Vipi familia inakuchukuliaje? Kwa sababu wanaamini kufanya movie ni kama uhuni. Familia inakuchukulia.
Familia yangu mimi, kwa mimi, yani kwa upande wangu wananisapoti. Hawajawahi kuona nimekosea sehemu yoyote. Yaani kiufupi tu sijui kusema uhuni.
Shao nyingi kwa family kwa sababu wana support sana. Brother, vipi familia inakuchukuliaje wewe? Kwa sababu tunaamini ile kwamba wewe unaenda kufanya vitu kama hivi namna gani, unajua? Kama unazingua hivi, vipi wanakusupport au wanakudisappoint?
Kwa sasa wameanza kuonyesha support kidogo.
Ila mwanzo walikuwa wanaonyesha mtazamo tofauti.
Mwanzo nimepigwa sana. Yaani nimepigwa sana na mother. Mama yule alikuwa ni mtu ambaye akikuona unaingia kwenye masuala ya sanaa, kwanza ilikuwa ni kama anaweza kukupa radhi.
Okay.
Sema tu ni katika harakati za kufanya fanya. Kuna muda nilichukuliwa nikiwa shuleni, nadhani nilikuwa 2017, niko kidato cha tatu. Nikachukuliwa kwenda Bukoba kule kwenye tamasha, kulikuwa na mkuu wa wilaya kule. Hapo ndo mama alianza mbona kama ana kitu kuelewa kitu fulani ile kasapoti.
Kuelewa, akasupport. Bana, noma sana. Naomba uniambie kitu kimoja. Yaani wewe sasa hivi nje na filamu na nini, unafanya kitu gani? Au ndoto zako ni kufanya kitu gani kingine nje na filamu?
Nje na filamu, kitu nachotamani kufanya pia ni biashara.
Biashara.
Yes.
Okay, sawa. Dada, juzi nilikuwa namsikiza, I mean, kuna mwigizaji anaitwa Menina. Juzi akawa ananiambia mimi sasa hivi nazalisha movie mwenyewe. Yaani mimi ndo mtayarishaji wa movie mwenyewe, najizalisha movie. Wewe ndoto yako ni ipi? Wakati unafanya hivi vitu lakini una ndoto naamini. Ndoto yako ni ipi ili wengine wajifunze kwamba kumbe kupitia movie huyu dada ana kitu fulani kikubwa sana. Kipi?
Kwa upande wangu mimi ndoto yangu nyuma na hizi filamu, ndoto yangu mimi ni wanamitindo.
Okay, wewe utakuwa mwanamitindo.
Kwa mfano, yani kuwa mwanamitindo naweza kudesign hata kundi langu hivyo, yani ndio ndoto yangu.
Safi sana. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, mimi nikukumbusha kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa Fresh ya Mgoba na Mjako MC Super Genius anazungumza na Mwanga Films. Wamesema ukitaka kuwapata unaingia pale YouTube, una search Mwanga Films and then cha msingi usahau kusubscribe, kulike na comment na kushare. Lakini wametaja namba zao ambazo unaweza ukatuma comment, ndio ambapo unaweza wakabadilika au kuna changamoto na nini vitu kama hizo. Lakini pia wamesema wako na management. So I wish wataenda kufanya vitu vikubwa sana. Nilichokipenda zaidi, kila mmoja na ndoto yake, lakini wanasemaje kwamba sisi tunafanya, tulikuwa na pingamizi vingi sana vya wazazi kutupinga na wazazi kuonesha kama hiki kitu tunachokifanya ni uhuni. And end of the day sasa hivi wamesucceed. Eh bana, ladies and gentlemen, oe, mimi nishukuru sana kwa wakati. Lakini jambo la msingi ambalo natamani kuona ni kwamba nataka nimchague mtu wa kike. Yeye ataniambia. Hebu nimchague. Utaniambia wewe labda unatamani nini? Yaani mashabiki zenu wanawafuatilia. Wewe unatamani nini kifanya? Yaani wewe tamanio lako kipi labda? Yaani muoni mwako ambacho kinakuwashawasha na yeah, wakati tunaagana agana. Kipi?
Kitu ninachotamani kwa mashabiki wazidi kutusapoti. Yeah.
Wewe unataka support tu, sio?
Wazidi kusapoti.
Okay. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unatamani kitu gani brother?
Mimi kiukweli kwenye akaunti yangu tu mimi nataka itembee. Yaani kwa wale wote mashabiki zetu ambao wanapenda kufuatilia movie zetu, wazidi kushare kwa wadau wengine ili tupate na sisi kufika nchi ya ahadi kama wenzetu walikofikia.
Unataka itembee. Au sio? Wao wanahitaji support. Cha msingi ni kusubscribe, kulike, kucomment, lakini na kushare kwenye sehemu mbalimbali huko. Unaweza ukashare status, ukaenda ukashare kwenye magrupu mbalimbali, itakuwa fresh fresh. So SNMB 55 tuko live, lakini nikukumbusha jambo la msingi ni kwamba sisi all the time tucheki Underground yoyote ambao unafanya muziki, unafanya films na nini, tucheki, tunafanya support kwa sababu sisi tuko na love, au vipi? Chao. Bani mimi.